Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika hali ya kuchambua hadithi hii kwa jina Damu Nyeusi. Ni hadithi ambayo imeandikwa na marehemu Ken Walibora. Sasa tutaangazia baadhi ya mbinu ambazo ametumia, ukwasi wake wa lugha na ploti, lakini pia uwezo na tajriba aliyokuwa nayo huyu Ken Walibora. Sasa hii ni diwani ya Damu Nyeusi na hadithi nyingine, na ni diwani ambayo imehaririwa na Ken mwenyewe au Ken Walibora na Said A. Mohamed. Ni diwani ambayo inasheheni baadhi ya hadithi tu, kama unavyojua inasheheni hadithi. Kwa mfano hii Damu Nyeusi, kuna Samaki wa Nchi za Joto, kuna Mke Wangu, kuna Glasi ya Mwisho Makaburini, kuna Kikaza, kuna Maeko, kuna Kanda la Usufi, kuna Shaka la Mambo, Shaka ya Mambo samahani, kuna Maskini Babu Yangu, kuna Ndoa ya Samani, kuna Tazamana na Mauti, kuna Mwana wa Darubini, lakini pia kuna Mizizi na Matawi. Sasa hapa leo tutaangazia hii Damu Nyeusi, na hapa huyu Ken Walibora anaangazia kuhusu mhusika wake kwa jina Fikirini, na anasema basi limemwacha, basi la abiria ambalo linajuzu kusimama kwenye kila kituo rasmi kama hiki, limemwacha kwenye baridi ya mzizimo. Licha ya kujaribu kulisimamisha, dereva mzungu amejipurukusha kana kwamba hamna kituo rasmi pale cha abiria kusubiri mabasi yanayohudumu katika jiji hili. Limemwacha katika baridi shadidi hili, akisubiri karibu na mtaa alikopangisha chumba kuenda darasani chuoni. Baridi kama hii kwao Afrika Mashariki hakuwahi kuiona, hakuwahi kuisikia, au hata wajifanyao mabingwa walivyosema hakuwahi kuihisi. Lo, mtu sharti avae safu ya manguo manguo na soksi nzito pamoja na viatu vizito kama vya wanajeshi wa nchi kavu. Mikono kafunika vitanga na vidole kwa glafu nyeusi, ila hazifai kitu kwa vile bado baridi inapenyeza na kumteketeza vyanda. Na Fikirini aliamua kuanza kutembea, au sivyo akose masomo siku hiyo. Chuoni ama chuoni si karibu, lakini likija basi lingine na ambalo usukani wake limeshikwa na dereva mwenye mweupe mwenye moyo mweusi, yamkini mambo yatakuwa yale yale. Na tuna kwamba huyu Fikirini alianza kutembea kando ya barabara kwenye kijia cha wapita njia, huku ananyapia nyapia nyapu nyapu na kupepesuka pepesu pepesu kama mlevi chakari. Na alikumbuka siku zake za fahari alipofuatia warari kwenye kitongoji duni cha Kibuye jijini Kampala, Gongo kwenye vichochoro na Ubongo Dar es Salaam, na Chang'aa kwenye fodogoo la Mathare Nairobi. Zilikuwa siku za heri na fanaka kabla ya kuja kufuatilia kisomo cha juu huku wengine wanakoita majuu. Na tunaona kwamba kila pahali barafu na theluji weupe. Na Fikirini alikuwa anatembea akipepesuka kwenye theluji na barafu, kila kitu cheupe katika nchi hii. Mtu mweusi apate wapi sauti na satua? Na akilini ilimuingia Fikirini taswira ya vita kati ya weupe na weusi, rangi mbili zinazokinzana na kufarakana. Na Fikirini alifikiria kuhusu kudhalilishwa kwa mtu mweusi. Alielewa fika kwamba wakati alipokuwa kwa Afrika Mashariki wazo kama hilo halikumpitia akilini. Watu wa kwa Afrika Mashariki wanapigania mkono kufika kinywani. Yawahusu nini mambo ya rangi ya ngozi na kubaguliwa kwa watu weusi duniani? Kama wakazi wengine wa Afrika Mashariki, Fikirini alicheka kila aliposikia redio ya Kenya ikitangaza kauli ya baba wa taifa la Kenya, Rais Daniel Arap Moi.
Msifikiri kwamba mzungu anatupenda sisi watu weusi, alikuwa akicheka, kwa maana nyakati hizo aliona kuwa kauli ya kishenzi, kauli isiyokuwa na mashiko. Na sasa kila uchao anaamini hakuna kubwa maishani kama mtu mweusi kujikomboa kwenye mikatale ya kubaguliwa, kubeuliwa na kudhulumiwa na mtu mweupe. Hilo ndilo somo la kwanza na la mwisho alilojifunza tangu aliposhuka kwenye uwanja wa ndege wa Cleveland katika eneo la katikati ya nchi ya Marekani. Na tangu hapo ameendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa chuo cha maisha ya Marekani. Amejifunza kuwa hakuna mahali kama nyumbani. Nyumbani ni nyumbani ingawa pangoni. Ni methali iliyochukua kina cha maana kwa kiwango asichowahi kukikadiria alipokuwa kwao Afrika Mashariki. Na anakumbuka mara ya kwanza alipojikuta darasani yeye peke yake mweusi, kisiwa cheusi kwenye bahari ya weupe. Kama hilo halikutosha, mhadhiri mzungu na wanafunzi darasani walikuwa hawasiti kumsaili maswali ya kumdhalilisha na kumdunisha. Sasa ni huyu Fikirini anasema kwamba alijiona yeye kama kisiwa cheusi katika bahari ya watu weupe, na tunaona kwamba hawa wahadhiri na wanafunzi weupe wakawa kwamba wanamsaili, wanamfanya interview maswali mengi sana, wakawa kwamba wanamuuliza huyu Fikirini. Kwa mfano anasema, je, kule kwenu watu wanavaa nguo au wanatembea rabana? Sasa ni mmoja anamuuliza hapa, na anasema mtu anaugua ukimwi, malaria, polio na utapia mlo huko Afrika. Ulivaa nguo mara ya kwanza ulipotua kwenye uwanja wa ndege hapa Marekani? Mbona hamuachi kupigana nchini kwenu nyinyi? Ni upi mji mkuu wa Afrika? Na huu weusi wenu unaozidi kiza unatokana na kuangukiwa na lami au kupigwa na mionzi ya jua? Je, mwaishi kwenye miti kama tubiri? Mnaishi kwenye miti kama tubiri? Nasikia wasichana wenu wote mnawakeketa na kuwashona ili kuzuia ukware. Sasa ni baadhi ya maswali ambayo huyu Fikirini alikuwa akiulizwa na wazungu pale Marekani. Na kwa njia moja au nyingine ukiangalia maswali hayo basi unaona ni maswali ambayo yana ubaguzi sana, kwa sababu unaulizwa mbona hamwachi kupigana nchini mwenu, ni upi mji mkuu wa Afrika, na huu weusi wenu unaozidi kiza unatokana na kuangukiwa na lami au kupigwa na mionzi ya jua? Je, mwaishi kwenye miti kama tubiri ama mnaishi wapi? Sasa ni baadhi ya mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanamsumbua sana huyu Fikirini. Lakini kero hizi na dharau zimemfanya kudhamini zaidi utu wake kama Mwafrika, mtu mweusi, mtu asiyependwa, asiyependeka na wengine, na sharti ajipende mwenyewe, ajienzi, ajionee fahari, aipende asili yake, aienzi na kuionea fahari. Usipopendwa jipende. Na mara nyingine alizisikiliza hekaya za Waafrika kuenda walivyozaliwa, kucheka na kuwaambia wazungu wake, kwani kuna ubaya gani? Hata naona nyie mnaanza kutuingia hasa wakati wa kiangazi. Naona wanawake wenu hawataki nguo tena, zinawakera. Sasa wakawa kwamba wanawaambia wacha utani, baadhi yao hukemea. Ni kweli, husisitiza Fikirini, nguo zimewachosha na kuwachusha. Sasa tunaona kwamba hata ingawa hawa watu weupe walikuwa wanamuuliza maswali mengi, hata yeye Fikirini alikuwa na mambo fulani ambayo hakuwa sawa nayo. Kwa hivyo wakawa kwamba anawaambia wazungu, lakini wazungu wakawa wanasema kwamba haya ni mambo ya utani, hasa ikizingatia kwamba wazungu wengi walikuwa wanavalia nguo ambazo ni fupi. Sasa akawa anazungumza nao kuhusu hilo. Na lakini kile ambacho hakuambia kimasomaso wa Marekani hao ni kuwa yeye mwenyewe kachoshwa na kuchushwa na dharau yao, masimbulio yao na bezo zao. Anaomba tu muda wake wa masomo umalizike, ahitimu arudi kwao, arudi kwao na kufaidi utajiri wa umaskini wao, ajitenge na umaskini wa utajiri wa Marekani. Hata sheria zao zinamtia hofu. Mara mbili ametozwa faini na polisi mzungu kwa kuvuka barabara huku taa za kuelekea magari zikiwa zimewaka rangi nyekundu. Baya sio kutozwa faini, anasema baya ni kutozwa faini na polisi mzungu. Sasa ni huyu Fikirini anasema, lakini mzungu ilhali wapita njia wengine wazungu waachiwa wavuke barabara taa zikiwa nyekundu bila kuadhibiwa kwa vyovyote. Anachoshwa na kuchushwa na ubaguzi ndani na nje ya chuo anakosomea. Wahadhiri wanatoa alama kwa kupendelea watu weupe na kuwakandamiza weusi. Na Fikirini aendapo kununua vitu kwenye maduka makubwa, mlinzi humfuatafuata kana kwamba anamshuku atakondoa vitu vya watu. Kukaa kwake Marekani kumemuonyesha kuwa jela imeundiwa mtu mweusi. Wanaume weusi hawapati shahada vyuoni, wanang'ang'ania kula kalenda. Yeye mwenyewe ameepuka jela kwa kimungumungu tu. Anakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa siku moja. Kutwa hiyo alikwenda mkahawani akaagiza chakula akala akashiba. Japo chakula hiki cha Marekani hakipendi, kila alapo mfanya atamani chakula cha kwao, ugali na mlenda, wali na pilau, matoke na mhogo. Sasa haidhuru, watu wa kwa Afrika Mashariki walisibu waliposema simba akikosa nyama basi hula nyasi. Mkahawani alikutana na mitazamo ya dharau na wateja na wahudumu, ila mitazamo yao haikumshtua. Anasema kwamba alitafaraji kwa kuning'inia methali ya kwao bahari ama baharia wa Pemba kufa maji mazoea, na akaenda zake msalani kwa ajili ya haja ndogo. Na alipotoka msalani aliona amekaziwa macho vibaya zaidi kuliko mwanzo. Mama mmoja mweupe alinyanyua simu yake ya mkononi na kuanza kubofya huku kamtazama Fikirini kwa jicho la hasama. Fikirini hakuwa na mwao kuwa mama yule alimpigia nani simu, labda kasonona na mpenziwe au ameolewa na ndoa yake inaelekea kusambaratika, na Wamarekani hawajui kuitunza ndoa. Fikirini alikuwa anakisia kisia hivi alipotoka mkahawani na kutembea kando ya barabara, kufumba na kufumbua, polisi walikuwa wamemfikia na magari yao yamesimama karibu naye, wamemtetemesha taa za kuashiria dharura. Walikuwa wametoa bastora zao walizomwelekezea tayari kwa lolote. Sasa tunaona kwamba huyu Fikirini alipokuwa akitoka hotelini, kuna mwanamke hapo ambaye ameweza kupiga simu baada ya huyu Fikirini kutoka pale kwenye nafikiri ni sehemu ya kujisaidia. Sasa anapotoka hapo tunaona kwamba kuna gari polisi ambalo tayari wanataka kumshika. Hebu tuone basi ni nini kitaendelea. Na mmoja anamuuliza, "Do you speak English?" Walimsalimu. Sasa polisi gani angejua Kiingereza kuliko yeye mwanafunzi wa uzamifu katika somo la Kiingereza katika chuo kikuu? Sasa kwamba wanamuuliza. Sasa huyu anashangaa. Na Fikirini alikuwa hata hajajibu alipopigwa pingu mikononi na kutoswa ndani ya gari la 911. Nani anataka kuona uchi wako? Bwana polisi, sikuelewi. Someone called to say you were exposing yourself. Sasa kumbe ile simu ambayo ilikuwa inapigwa na mwanamke ni kama huyo na mwanamke aliambia polisi kwamba huyu Fikirini alijaribu kuonyesha uchi wake, na huyu polisi mzungu anamwambia someone called to say you were exposing yourself, ulikuwa unajaribu kuonyesha mwili wako. Sasa ni polisi mzungu anamwambia. Sasa huyu Fikirini anashangaa, na hapo ndipo Fikirini alipotanabahi kwamba hakufunga zipu ya suruali yake. Kama angekuwa kwa Afrika, mtu angefanya hisani na kumwambia aise, funga duka, badala ya kumuitia polisi. Na Fikirini alipopiga darubini nyuma, hakuwa na budi kumuona yule mama mzungu kama hasidi aliyemtia polisi. Fikirini alifikishwa mahakamani akashtakiwa kwa kosa la utovu wa adabu kwa kutofunga zipu. Na tunaona kwamba jaji mweusi alimtoza faini ya dola 200 zilizokuwa adimu kupatikana, ila zilizomwepushia Fikirini kifungo cha miezi 6 gerezani. Ilikuwa imani ya jaji mweusi, ndugu yake mweusi, vinginevyo kisomo chake cha juu kingegongana ama kingegonga ukuta na kuishia kwenye ubufu usiosemeka. Kisa hiki cha zipu, Fikirini akifikiriapo hujiambia hatawahi kuwaambia watu wao ama watu wa kwao, hata akilewa gongo, waragi au chang'aa kiasi cha bahari ya Hindi. Mambo ya aibu kama haya unaweza kuyaeleza ndugu zako nyumbani kweli? Na alimradi alipokuwa anatembea kwenye barafu na theluji, alifikiria kama alivyofikiri siku nyingi baada ya kuwasili Marekani kwamba faraja ya wazungu imo katika kuonea ndugu zake weusi wanaonyanyasika kama yeye katika mfumo uliomtweza mweusi na kumkweza mweupe. Naam, Wamarekani weusi, ndugu zake weusi walikuwa waathiriwa wenzake, na kuwa na ukuruba nao ndiko alikokuona ni dawa ya ukiwa na mtamauko. Kwa hivyo basi, kwa njia moja au nyingine, tunaona kwamba njia mojawapo ambayo Fikirini anafikiri kwamba atakuwa na uhusiano mwema pale nchi ya Marekani, basi ni kuwa na uhusiano na Wamarekani weusi. Ni jambo ambalo huyu Fikirini aliona ni lina busara, lakini hakujua kwamba katika hali ya kujenga uhusiano na Wamarekani weusi, basi tatizo lingine liliweza kutokea, ama akawa kwamba anakumbatia tatizo lingine. Anasema huku mbele yake alimuona mwanamke mweusi anakuja. Lo, huyu mwenzangu au sio? Mweusi mwenzake, alivyomhesabu mtu yeyote mweusi aliyekumbana naye. Kwa desturi Fikirini huvaa tabasamu na kuonyesha bashasha ya kutikisa kichwa kwa moyo mkunjufu. Furaha ya kumuona mweusi mwenzake ilipomzidi, au hasa tabasamu likikutana na tabasamu, hushindwa kujizuia kumwamkia kwa sauti. "Wake up man," husema kwa lafudhi yake iliyokataa kata kata kumkamata sawasawa mtindo wa kuzungumza wa Marekani weusi. Na tunaona kwamba alipomkaribia yule dada, moyo ulimtuta. Alikuwa pandikizi la jimama limekula likashiba, mweusi mwenzake, mweusi mwingine aliyekuwa kama kisiwa kwenye bahari ya weupe, weupe wa mazingira na weupe wa watu. Na Fikirini alipomuona mweusi mwenzake, alikumbuka dada zake nyumbani Afrika Mashariki, dada zake kutoka kanda ya ziwa miongoni mwa Waluhya, Wahaya waliokutana nao walipokuwa wanasomea ualimu katika chuo cha walimu cha Mwanza. Anakumbuka dada yake Wanyankole waliokutana nao alipowahi kuzuru Uganda Magharibi. Alikumbuka dada zake Wakamba aliyokutana nao alipokwenda ziara Kitui. Alimradi aliwakumbuka dada zake wote waliokutana nao alipokuwa nyumbani Afrika Mashariki. Nasema shabash, tabasamu zilikutana. Yule dada alimtazama hata kabla Fikirini hajaanza kutabasamu. Mashallah, mtu amekutana na dadake. Na huyu dadangu hasa, yeye sio kama wale wanaojipurukusha, hasa wanaokataa Afrika, ambao wanapotembea huku uzunguni huona fedheha kuwasabahi ndugu zao weusi katika ulingo huu mweupe. How are you doing? Ba dada mtu alikiboronga Kiingereza. I'm cool, alijibu huyu Fikirini. Tunaona kwamba mazungumzo yao yanaendelea, lakini huyu Fikirini anamwambia huyu dada kwamba anaelekea chuoni, huku akisema kwamba tayari basi limempita. Na mazungumzo hayo yanaendelea, alafu huyu dada anasema, "Ha, you guys are brothers." Anasema you guys are brothers. Naona kwamba mawazo ya Fikirini kwa kweli yanabadilika, na muda si muda Fikirini alijikuta amesalimu amri, anarudi nyuma kule alikotoka akimfuata dadake. Alimtembea kwenye barabara iliyoelekea kwenye safu ya nyumba kadha za ghorofa.
Gari langu ni lile pale, yule dada alieleza kwenye gari moja jekundu aina ya Honda Civic. Akamwambia Fikirini kwamba kwanza waingie nyumbani kwake, almradi wachukue funguo za gari. Dada akabisha mlango ukafunguka, wala Fikirini hakumwona aliyefungua mlango. Pitia pita, ingia ndani. Dada alimsihi ndugu yake mweusi, na baada ya kutia na kutoa kidogo, Fikirini aliingia ndani. Yule dada alijaribu kumpisha Fikirini, lakini kwa vile nafasi ilikuwa ndogo na mwenyewe mhisani wake alikuwa jimama lililofungasha sihaba, lilikuwa muhali kuwa Fikirini kupita pasi kumgusa. Alipoingia ndani aliambiwa akae, mlango ukafungwa na jibaba moja la miraba minne lililokuwa limevaa miwani ya jua, miwani ya jua ndani ya nyumba. Aha, baba asema huyo amevalia miwani ya jua ndani ya nyumba. Na baada ya kukomea mlango, lile jitu lilipanda vidato na kuenda kwenye vyumba vya juu vya nyumba ile. Na baada ya salamu kwa mara ya kwanza, Fikirini aliona fujo iliyokuwa katika ukumbi alimokuwa. Manguo machafu yametapakazwa kiholela sakafuni. Vumbi limetapakaa kwenye kochi aliloambiwa akalie. Kochi lenyewe limesheheni vumbi tele na kukaribiana na makochi mengine ambayo pia yamebeba utando na vumbi. Na dadake mweusi alimhakikishia Fikirini kuwa yu salama, kwa hivyo hana budi kujihisi kama yuko kwake ama kwao nyumbani. Na tunaona kwamba jimama hili ama kwa kile ambacho anaita dadake mweusi akawa anamwambia kwamba asijali kwamba yule ambaye ameweza kumuona pale mwanaume ni ndugu yake. Na anamuuliza, by the way, do you want a good time? Hapa ukumbini patatufaa. Sasa ni huyu ama ni hili jimama linamwambia Fikirini kwamba do you want a good time? So aka kwamba anamwambia, na wanaanza mazungumzo, wanazungumza tu mambo mengi hapo katika hali ya kuhakikisha kwamba huyu Fikirini amechanganyikiwa na kwamba ametafutiwa makosa. Na huyu jimama ama huyu dadake mweusi Fikirini anasema Bab, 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 come here. Fikirini alimsikia yule dada anamuita kwa sauti kubwa yenye ukali. Sura ya dada ilibadilika ghafla na kuwa ya ukali. Fikirini aliharakisha kufikia mlango. Come fast, this dude want to rape me. Sasa ni huyu dada mweusi ambaye amekaribishwa na Fikirini anasema sasa anamuita huyu kijana kwa jina Bob, anamwambia Bob, come fast, these dudes want to rape me. Sasa fikiri kwamba anasema kwamba anataka, sasa Fikirini anasemekana kwamba anataka kumnajisi huyu dada yake mweusi. Na Fikirini aliugusa mlango akakuta umekomelewa kabisa. Mlango umekomelewa na ufunguo haupo, na labda nduguye mwenyeji wake kapanda nao gorofani. Haya, kijasho kikaanza kumtoka kipajani na kwapani, moyo ukatuta. Alisimama pale mlangoni na mkoba wake wa vitabu, kahaha, hajui la kufanya. Sasa tayari ameshastuka sana kwa sababu mlango umekomelewa na yule ndugu yake mweusi tayari ameshapanda gorofani kule juu, na labda ndiye alienda na ufunguo. Naona kwamba huyu ndugu yake mweusi kwa jina Bob anafika, na tunaona kwamba inakuwa ni kivangaito, inakuwa ni rapsha ambayo inatokea pale ndani ya nyumba ya huyu dada yake. Nasema don't bring that kind of nonsense. You know what I mean? Fikirini aliuona mtutu wa bunduki umeelekezwa usoni pake, akajua dunia hii haimuweki tena. Akaangukia pabaya leo. Drop that bag, yule bwana alimuamrisha. Sasa anamwambia huo mkoba wake ambao umeubeba begani auweke chini. Drop that bag. Sasa ni huyu Bob anampa amri ama anamwamrisha huyu Fikirini, kwa sababu Fikirini tayari alikuwa amesimama pale mlangoni. Kwa hivyo anamwambia mkoba wako uweke chini. Alafu anasema I say remove your clothes or else. Sasa Bob anaendelea kuamrisha hapa huku Ameshika bunduki, anamwambia kwamba naomba utoe nguo zako zote. Anasema I say remove your clothes or else, toa hizo nguo zako zote ama basi ni kuonyeshe cha mtema kuni. Na kisu kilitishia kupenya ndani ya nguo na kufikia ngozi na matumbo. Nafikirini alizibwaga nguo moja baada ya nyingine, huku akitetemeka kama majani ya mgomba kwenye dhoruba. Na yule dada alizichukua zile nguo na kuanza kuchakura mifukoni. Alichakura kila mfuko na kutoa vilivyokuwamo. Muda si muda, kimeza kilichokuwa ukumbini kilirundikwa makalamu, makadi ya simu, vitambulisho, sarafu kadha na noti za dola za Marekani. Jumla ya pesa zote labda dola 300 hivi na sarafu kadha zilitwazo quarta au rolbo kadha za dola. Nini kinawatoeni Afrika kuja kutusumbua hapa Marekani? Yule baba alifoka, mbona hambaki kwenu huko kwenye uchawi na ushirikina wenu? Samahani, sisi si ndugu zenu bwana. Fala kabisa. Wewe twawezaje sisi kuwa ndugu na tubiri kama nyie? Sasa shida kubwa hapa kwa sababu ni huyu Bob anamwambia kwamba ni nini kinawatoa nyinyi watu weusi huko Afrika? Eh? Sisi si ndugu zenu. Mnafikiri sisi ni weusi kama nyinyi? Tubiri kama nyinyi, tubiri kabisa. Nini kinawatoa? Ni watu wa nyinyi washirikina, ni nyinyi mnaabudu vizuri na mazingaombwe. Nini kinawatoa huko Afrika kinawaleta hapa? Na tunaona kwamba mtafaruku unaendelea hapo. Na huyu dadake Fikirini mweusi anasema this dude has no money, finish him off. Na tunaona kwamba I say shoot him bab. Yule dada alimwamuru please no, don't kill me brother. Sasa ni huyu Fikirini anajitetea. Kumbuka huyu dadake mweusi anasema mpige risasi huyu hata hana pesa. Sasa anasema please no, don't kill me brother. Sasa ni hapa Fikirini anajaribu kuteta, anasema get out of here. Sasa yule mwanaume alimwambia hatimaye huku, na tunaona kwamba mazungumzo haya yanaendelea, na kabla tufike eneo ambalo huyu anaondoka, ni kwamba leo mtu mzima analia na anakumbuka siku ya mama yake mzazi kufa huko kwao Afrika mwenyewe. Fikirini alikuwa shule ya upili na anajua halikumdondoka chozi hata moja. Leo ni siku ya siku, siku ya nyani kufa na ambapo miti yote huteleza. Na baadaye tunaona kwamba huyu dadake mweusi anamhurumia na anamwambia get out of here. Yule mwanamume alimwambia hatimaye, huyu ni Bob, samahani, si dadake mweusi, ni Bob anamwambia, ni mwanaume anamwambia ondoka hapa, huku Fikirini akimiminia mkojo kwenye sakafu ya ukumbi kutokana na hofu mishemishe. Alisukuma Fikirini na kumwelekeza mlangoni. Sasa anasukumwa na anaondoka kabisa. And if you came here again, alimuonyesha mtutu wa bunduki. If you came here again. Sasa anamwambia iwapo utarudi hapa tena, basi utajua kile ambacho kiliweza kumtoa kanga manyoya. Anasema sirudi tena ndugu yangu, hapana, usimwache aende, alisema yule dada. Kama huwezi kufiatua risasi niache mimi nimkate mrija. Nafikirini alimuona yule dada akielekeza kisu kwenye kinena chake. Alichutama na kumuomba amuonee imani. Lo, Fiona, alipaza sauti ya yule mwanamume, mimi namkata na liwe liwalo, we utazua zani hapa, wacha aende. Sasa wao wenyewe wanaanza kubishana, na yule mwanaume alifungua mlango kwa funguo alizozitoa mfukoni na kumfokea Fikirini, akamwambia out, nje. Tunaona kwamba anaambiwa out. Na Fikirini hakusubiri aambiwe mara ya pili, alijitosa nje tupu tupu kama alivyozaliwa. Hakuhisi mzizimo wa theluji iliyokuwa inaanguka kwa matone ya mvua na mawe. Alitazama nyuma kuona kama bado anaelekezewa mtutu wa bunduki. Akaona mkono wa mwanamume unamtupia nguo zake na viatu, akazizoa zote kwa mkubo mmoja na kuanza kukimbia kwenye theluji na barafu, kukimbia kasi na tupu tupu kama mtu aliyepagawa pepo mbaya. Sasa huyu Fikirini anaamua Kupotea ama kwenda mbio, kwa sababu alikuwa aghalabu anauliwa. Kwa hivyo tunaona kwamba akaondoka mbio mbio kwenda katika barabara kuu, aghalabu hana nguo zozote, ili aweze kuwa ajue maisha yake yatakavyokuwa. Tunaona kwamba akawa sasa anajihadhari sio tu kwa ndugu zake weusi, mbali kwa kila mtu.